Ikiwa ni siku ya tatu tangu kufanyika kwa uzinduzi wa kikao kazi cha 18 cha maafisa habari na mawasiliano kinachoendelea kufanyika jijini Dar es Salaam. Lengo la kikao hiki cha maafisa habari ni kuwakumbusha wajibu wao wa kusimama kama daraja la kufikisha taarifa za serikali kwa jamii. Kutokana na umuhimu wa nafasi zao, Chama cha Maafisa Habari na Mawasiliano wa Serikali nchini TAGCO kinaendelea kuwafunda kulingana na mahitaji ya sasa ya taaluma.
Ni psychological effect kwamba unaweza bosi siku akaamka hayuko vizuri katika kichwa chake au kavurugwa kwingine, na wewe pengine ushavurugika kwingine. Kwa hiyo ile isilete athari ya taasisi kwamba mambo yetu tusiyachanganye na mambo ya kazi. Inapokuja katika masuala ya kazi, haya matatizo yetu ya kiakili au zile stress watu wengine wanasema tulizokuwa nazo tuziweke pembeni, tufanye lile jukumu ambalo tunatakiwa tulifanye kwa wakati ule. Hiki pia kitasaidia katika mazingira ya kiofisi, kwa sababu tunajua sisi sote binadamu, unaweza ukaamka ukawa sio vizuri na kwenda kazini bosi si vizuri, na yule msaidizi wako naye hayuko vizuri. Kwa hiyo pale na kuko utendaji wa kazi unashuka kwa asilimia fulani, na hiyo image au nini disadvantage yake inakuja kuleta impact mbaya kwa yule ambaye kwa siku ile mnamhudumia. Kwa hiyo tujicontrol zile attitude zetu katika utendaji wa kazi.
ChatGPT huu ni mfumo ambao sisi kama wana mawasiliano tunaweza tukautumia ukatusaidia kwanza kwenye kuandaa makala mbalimbali ambazo tunapaswa tuziandae ziweze kutusaidia kupeleka kwenye jamii zikielezea shughuli mbalimbali za taasisi za serikali. Lakini pia jana tulijifunza kwenye teknolojia, tulijifunza mfumo wa kuhariri picha na video kupitia simu janja, simu ya mkononi. Teknolojia sasa hivi imekimbia sana. Unaona kwamba siku hizi huna haja tena ya kuwa na laptop, huna haja ya kuwa na MacBook na vitu kama hivyo. Kumbe ukiwa na smartphone una download ile app. Ukishakuwa nayo kwenye simu yako, unaweza ukapiga picha za matukio mbalimbali ya taasisi, ukatumia ile app kuhariri kile kipindi na kikaruka moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter. Kwa hiyo tumefundishwa na tunaendelea kufundishwa tutumie teknolojia, na mimi naamini mkutano huu una thamani kubwa sana na ni vyema mikutano kama hii ikaendelea, lakini mafunzo pia ni endelevu.
Wataalamu hao wanachukua taarifa serikalini wanapelekea wananchi. Taarifa zinatakiwa ziende kwa wakati, taarifa sahihi na zenye takwimu za kuonyesha mambo yanayotekelezwa, mafanikio na pia kutoa ufafanuzi pale kunatokea changamoto mbalimbali. Kwa hiyo wote tunawiwa sasa na tumepewa maelekezo hayo kujitambua, kuongeza ubunifu wa kutumia TEHAMA, tena mitandao ya kijamii na njia mbalimbali za mawasiliano, tupanue wigo wa kuhabarisha wananchi na wadau ndani na nje ya nchi, tena kwa wakati, bila kusubiri jambo liharibike ndio tutoe ufafanuzi, na hasa tukiangazia diplomasia ya kiuchumi, uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akipigia chapuo na kufungua milango. Hivyo tuna kazi kubwa ya ziada kuambia wananchi nini tunafanya ili wenyewe waendelee kuiamini serikali ambayo imeweka madarakani, waendelee kuitumikia, waendelee kuwajibika, na hata wakilipa kodi waone thamani ya kile ambacho inakipatia serikali kinarudi kwao kwa manufaa yao.
Tunakwenda sasa kwenye kipindi cha uchaguzi, tukazingatie maelekezo ambayo tumepewa, ikiwa ni mojawapo kuhakikisha kwamba jamii inapata elimu ya kutosha juu ya masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unakwenda kufanyika hapo mwaka kesho, na uchaguzi mkuu wa viongozi, rais pamoja na wabunge ambao unakwenda kufanyika mwaka 2025.
Pia tumekumbushwa na kufundishwa kuhusiana na kupeleka taarifa sahihi kwa wakati sahihi kwa wananchi ili waweze kufahamu nini kitu gani serikali ya awamu ya tano au serikali yetu ya Tanzania imefanya. Tumeona toka amechaguliwa mama yetu, mama Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kuna vitu vingi sana watu wengine walisema kwamba havitawezekana, lakini tumeona amethubutu, amefungua milango, amefungua milango ya uwekezaji. Tumeona sasa kwamba endapo kama wananchi watapata taarifa sahihi, nini serikali inafanya, nini Matarajio ya serikali kupitia miradi ambayo imetekelezwa na bado inaendelea kutekelezwa, basi itakuwa ni njia rahisi ya kuweza kutoa zile propaganda, kwa sababu kuna watu wengine wanapeleka habari ambazo ndizo sizo, lakini kupitia maafisa habari tukijipanga vizuri, tukazingatia yale ambayo tumekumbushwa na kufundishwa, basi mwananchi atapata taarifa sahihi kwa wakati sahihi, na hii itasaidia kuondoa ile mkanganyiko wa zile habari ambazo ndizo sizo, kwa sababu kuna wengine wanapeleka habari za kuweza kuipotosha jamii.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.